Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Aniseti Omari Mto. Hiyo ni majina yangu, Aniseti Omari Mto. Hiyo ndo majina yangu. Ninahudumu na kanisa la Bethel Gospel Church na nina watoto wengi tu na nina mke. Na nimeshukuru tangu tarehe 25 hazijafika nilikuwa Kitale Kiminini, kijiji kinachoitwa Kiminini. Nilipokuwa huko nilijihisi tarehe 12 niingie kwenye kanisa la Ebenezer. Nikaanza kuona connection gani ambayo itaniingiza Ebenezer. Nikakuta katika kanisa hili kuna mtu ambaye tunakuwa naye huduma moja au grupe moja ambaye anaitwa Boniface. Tuko naye kwa grupe yetu ya Church Planting. Alisema kwamba naabudu Ebenezer. Nikamwambia kusema ya kwamba mtumishi wa Mungu, ninajihisi kuwa huko tarehe 12. Kaniambia karibu. Nilipokuwa hiyo muda inapita pita tu, nimeshatangaza kwa kanisa ya kwamba tarehe 12 sitakuwa hapa Bethel, nitakuwa Ebenezer. Nikasikia mchungaji pia kaniambia kusema ya kwamba tunakukaribisha Ebenezer na tunakupa madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu mawazo ilikuwa nije niingie, ni participate, nisikie vile wana wa Ebenezer huwa wanahudumu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilivyofika hapa, ninaona wenzangu, ninaona marafiki, ninaona watoto wangu. Nasema Mungu awabariki sana. Na mchungaji akaniambia hivi, akaniambia kusema ya kwamba mnatembea na somo la wokovu. Kaniambia kwamba mchungaji, mwaka huu aidha wiki zote hizi kwa mwaka huu tunaendelea na somo la nini? La wokovu. Nikaja kuona kusema ya kwamba nilivyoangalia, wapendwa, Mungu anasema na huyu na anazungumza na huyu na anazungumza na huyu. Kama nilikuwa Kitale huko Kiminini nimefanya wiki, waliniambia nifundishe somo la nini? La wokovu. Nilivyokuwa Kitale Kiminini, hapa na Tiriwani kwa Reverend Martin Lokosele, walikuwa na wao na kongamano la vijana kwa muda wa siku 3. Kitale ilikuwa muda wa siku 7, hapa ilikuwa muda wa siku 3, na Tiriwani kwa release. Na wao wakaniambia kusema kwamba mchungaji, tunakuhitaji hapa, lakini uje unatuandalia somo la wokovu. Kwa hiyo naona kusema kwamba hili somo Mungu ana sababu nalo kwa muda wa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ushuhuda wa neno la Mungu unashuhudika kwa mambo mangapi? Matatu. Baba, Mwana na nani? Na Roho. Baba amesema Kitale, akasema Mwana wapi? Na Tiriwani. Ebenezer naye leo anasema nini? Anasema elimu ya nini? Ya wokovu. Kwa hiyo leo tunajifunza somo la wokovu. Na somo hilo alivyoniambia mwalimu, amesema ya kwamba mnaendelea na kitabu chetu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Ni verse ambayo inajulikana sana. Ni verse ambayo inafunzwa sana kwa watoto wetu wa Sunday school. Kwa hiyo nitakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hallelujah.
Amen. Tunaweza kuketi. Sasa Wapendwa, tunapozungumza neno la wokovu ina maneno mengi sana. Ni somo kubwa, tena ni somo pana. Nataka nizungumze wakati ninapokuwa nikifundisha somo kama hili la wokovu. Si somo geni sana, kwa sababu kila mtu anajua wokovu ni nini na anajua kuokoka ni nini. Lakini tu na kwa napenda kusema ya kwamba tuchangie. Sija kuja kuhubiri na kuja kufundishana, tufundishane. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba neno la kwanza katika wokovu, tunaposoma tu kwenye kitabu cha Yohana sura hii yake ya 3 mstari wa 16, tunaona ni upendo wa Mungu kwa nani? Kwa mwanadamu. Na unapoangalia hiyo verse tu ya 16 inapenda ifunue tabia ya Mungu ya upendo kwa nani? Kwa mwanadamu. Kwa hiyo mtu anajulikana kwa ufunuo wa maneno yake anayoyazungumza. Katika maneno unayozungumza inatuambia vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe ange na kusema. Kusema kwako tu tutakujua kusema ya kwamba huyu mtu ni wa tabia gani na huyu mtu ni wa aina gani. Narudia kusema ya kwamba Mungu aliposema ya kwamba anamtoa mwana wake katika vesi hii ya 16 ilifunua tabia ya Mungu ya nini? Ya upendo. Kwa hiyo Mungu ni nini? Ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu tuko katika wokovu, ni lazima tuone wokovu ni nini, maana ya wokovu ni nini. Neno wokovu linachukua maana ya maneno mengi sana, aidha mambo mengi. Neno nini? Wokovu linachukua maana mengi na maneno mengi ya wokovu, kwa sababu wokovu ni process. Wokovu si jambo la kulala na kuamuka. Unaweza ukalala na kuamuka, lakini ili ukamilike katika wokovu inabidi upitie kwenye process. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inabidi upitie kwenye nini? Process. Nafikiri nikisema process tunajua kwa sababu sote tuko wakimbizi. Process ni Kiingereza process. Sasa Kifaransa tunaita nini? Procedure. Processus, procedure. Processus. Kwa hiyo ni kitu, si kitu cha kulala na kuamuka na kuweza kumaliza. Hapana. Munipate vizuri. Wokovu si kitu cha kulala na kuamuka na unafanya, si haiko hivyo. Bwana Yesu sio sana. Inawezekana hata mimi mpaka leo ningali naenda nafanya nini? Naokoka okoka. Kuna wokovu wa kila siku na kuna wokovu wa mara moja kwa siku zote. Sijui kama niko naeleweka. Kuna wokovu wa mara moja kwa siku zote na kuna wokovu wa kila siku. Na wokovu wa kila siku unafanyika kwa kila yoyote anayemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza katika wokovu. Jambo la pili, inaeleza fungo lote la upatanisho kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Tukisema wokovu, tunataka kusema tunafungua fungo zote za mwanadamu, anapatanishwa namna gani na Mungu, anafikia kiasi gani ili apate kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama haujaingia katika wokovu, hakuna uwezekano wa wewe kuzungumza na nani? Na Mungu. Hiyo haiko. Uhakikishe ya kwamba umepita kwenye process zote za wokovu, ndio sasa una uwezo wa kuzungumza na nani? Na Mungu. Chukua mfano huu. Paulo mwenyewe amekutana na Yesu Kristo. Paulo amekutana na Yesu Kristo. Ukiangalia kwenye sura ya 9 mstari wa nani, Matendo sura ya 9. Ni wakati Paulo anaenda kuangamiza Wakristo, amekutana na Mungu, lakini amekutana na Yesu Kristo mwenyewe. Lakini swali ni kwamba kwa nini aliyekutana na Yesu asimalize kila kitu pale? Hello? Amekutana na Yesu mwenyewe. Kwa nini wapendwa asimalize Yesu, asimalize na Paulo kila kitu pale? Ndio maana nawaambia kusema kwamba wokovu ni nini? Ni process. Alimwambia kusema ya kwamba nenda kwa Anania akujulishe jinsi utakavyofanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Si kwamba nimeokoka na utamalizia hapo, utaambiwa ingia kwa mtu fulani. Paulo aliingia kwa Anania. Biblia inasema ya kwamba alivyofanya kwa Anania muda wa siku 3, alifungwa macho ikafunguka, na baada ya hapo akapewa chakula akala. Ina maana sasa akaombewa na akafanya nini? Na akabatizwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wokovu ni nini? Ni process. Wokovu inaanza na msalaba. Wokovu inaanza na msalaba na kutimilizwa na utukufu. Ninapana definition za nini? Za wokovu. Wokovu inaanza na msalaba na inamaliza na nini? Na utukufu. Labda utaniuliza msalaba ni nini? Msalaba ni wakati unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ufike hapo ukunje magoti, wazee wa kanisa, mapasta wako hapa, wakufanyishe sala ya toba. Aidha wainjilisti wakiwa katika injili unakutana na wao huko, wanakufanyiza sala ya toba. Ni hapo unaingia kwenye nini? Kwenye msalaba. Haleluya. Na ni hapo maisha ya wokovu inaanza. Ndo hapo ya kwanza unaanza kuona upendo wa nani? Wa Yesu Kristo. Amen. Amen. Nikiuliza swali kama na hili itakuwa makosa hapa. Je, umeombewa na watumishi ili ufike hapa mpaka huo unaabudu, huo unafanya nini? Umeombewa na watumishi? Ulikunja magoti ukaombewa? Nauliza swali. Kama uko hapa, kama hujaombewa na Wakristo na wachungaji, aidha mwinjilisti fulani haja kuombea, haujakutana na mwinjilisti kwa kuombea, haujafanya sala ya toba, haujafanya process mojawapo ya nini? Ya wokovu. Hiyo ni process ya kwanza ya nini? Ya wokovu. Uamini, kunja magoti, utubu. Ukishatubishwa unaingia, unafanya, unaenda kwa nini? Kwa ubatizo. Ukitoka kwa ubatizo utaingia kwa kufanya meza ya Bwana. Process za nini? Za wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, wakati unapoingia kwa habari za meza ya Bwana, kuna madhehebu ambao haifanyi meza ya nini? Ya Bwana. Labda naweza nikaingilie kuhusu habari za madhehebu. Lakini Biblia inatuhimidi kusema ya kwamba kwa sababu ni kumbukumbu alisema Yesu, inatuahidia kusema ya kwamba tufanye meza ya nani? Ya Bwana. Utakuta wakati meza inapoandaliwa wengine wanakimbia. Sasa utamkumbuka Yesu wakati gani? Kwa hiyo inaanza na msalaba. Utaratibu huo unaitwa ni mchakato. Mchakato. Narudia neno hili, mchakato. Mchakato si kitu ambacho kinaonekana kusema ya kwamba utakikuta kiko ni mchakato, unakuwa na mambo mengi. Wokovu inakuwa na mambo mengi inayokusanyisha hiyo ili upate wokovu kamili. Mtu mmoja atusomee kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Aliye tayari. Waebrania 6:1-2. Aliye tayari atusomee hapo.
Tunasoma kitabu cha Waebrania 6:1-2. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitia kazi zisizo za uhai. Wacha niendelee kwa usomaji mzuri. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikie utimilifu. Tusiweze msingi tena na kuzitupia kazi zisizo na uhai, na wakuwa na imani kwa Mungu.
Jina.
Mbili, na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Amen.
Amen, amen, amen. Keti chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hizo zote Ni process za mtu kuingia nini kwenye wokovu. Kama tukisoma hapo unakuta kuna mambo 6 ambayo inatajwa hapo. Na hii yote kama haujakubali kuamini hii yote ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa kwanza hadi wa pili, hawajamwamini Yesu na hawajakuwa na wokovu. Kuzitubia kazi zisizokuwa na uhai, imani kwa Mungu, ubatizo wa maji, kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama haujaamini hivi, ndio vifungo vinavyofanya mtu aitwe kuwa nani? Mkristo. Ukimaliza yote inasema ya kwamba pia unaamini ufufuo wa wafu, ya kwamba sisi tutalala na tutafanya nini? Tutafufuliwa. Msingi ya imani ni hiyo ambayo tunasoma katika Ibrania, na ndio msingi wa nini? Wa wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine wako ndani ya makanisa lakini hawaamini kama tutafufuliwa. Hawaamini kama tutafufuliwa, hawaamini hiyo. Na ndani ya kanisa anaimba, anaabudu, anafanya kila kitu. Amini ya kwamba siku moja tutafufuliwa. Hii yote imekuja ni msingi wa nini? Wa wokovu. Na inafanya mtu kuokoka. Na katika wokovu kamili, kama ukiangalia kwenye Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 15, hapo maandalizi ya wokovu inaanza. Wakati Adamu na Eva walipokosa, Mungu kama Mungu alianza kuandaa wokovu. Ndio hiyo ninasema ya kwamba ni Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 15. Mtu mmoja asome hapo.
Mwanzo sura 3 mstari wake wa 15, Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino. Akamwambia mwanamke, Amen.
Hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo verse tunaizoea kuisoma sana. Tunaisomaka sana. Lakini jua kusema ya kwamba hapo ni msingi wa kanisa na uadui wa Kristo, na uadui wa adui wa Wakristo. Kwa hiyo jambo moja ambalo nataka nikwambie hapa, nataka nikwambie kusema kwamba sisi tunayomwamini Yesu Kristo tu washindi. Sema niko mshindi. Niko mshindi mimi. Haleluya! Usijifumbate sana, sema niko mshindi. Magonjwa hata ije ni ile ambayo alisema ya kwamba atatuuma kwenye kisingino, lakini sisi tunaponda magonjwa wapi? Kichwani. Haleluya. Hata upate jaribu, amini kusema ya kwamba majaribu ni ile hali ya kukomalisha mwenye nini? Mwenye imani. Usishindwe na jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usishindwe na nini? Na jaribu. Na jaribu ni shetani anayeleta, na ukitambua huyu ni shetani, fanya nguvu umshinde shetani. Mungu hawezi kumjaribu mwanadamu. Mungu hawezi kumjaribu nani? Mwanadamu. Mwanadamu anajaribiwa na nani? Na shetani. Kwa Mungu hakuna jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata nikuambie neno moja. Wakati tunapokuwa tukicheza mpira, mnapoona mavideo ya wachezaji wa mpira, unakwenda kuona hawa watu walifunga leo, lakini jana wanapowaonyesha utaona wale ambao walifungwa wanajitahidi kabisa kama watafunga, lakini tayari mmeshajua kusema ya kwamba si walifungwa jana hawa. Amen. Sijui kama naeleweka. Nyinyi ambao mliparticipate kwa hiyo match, mmeshajua kusema ya kwamba wafulani walifungwa jana, si ndio? Lakini sasa wakati utakapokuwa ukiona leo gishi wanacheza unasema kwamba hawa watafunga hawa, lakini wale waliona jana wanasema kwamba hata wacheze vile tayari walifanya nini? Walishakafungwa. Haleluya. Na ndivyo ilivyo, tulishafunga shetani. Haleluya. Hata jinue, hata jinue, hata jinue, tumeshamfunga. Hey, haleluya Yesu. Hata nijie namna gani najua kusema kwamba nilishamfunga tayari. Kwa sababu Mwokozi naye muamini alifanya nini? Alimfunga.
Haleluya. Tumeshamfunga, hana nguvu kwetu, hana mamlaka kwetu. Kwa hiyo sisi tuliye katika wokovu tuna matumaini makubwa na tunajua tunamfunga shetani. Atakuja kwa njia zake zote. Kuna siku moja nilikuwa mahali nikasema ya kwamba kufa nani, kugonjwa sio kufa, na uzee sio kufa. Si wenye uhai wanakufa, wazima si wanakufa, lakini katika kufa kwao wakiwa ndani ya Kristo si wanakuwa wanamwamini nani? Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba sisi ambayo tunamwamini Yesu Kristo hatufi, lakini tunafanya nini? Tunalala. Tuna matumaini ya kuamshwa. Naona hapa nimewekewa dakika 45. Nataka tu nizungumze kwa haraka katika wokovu. Katika wokovu kuna vitu vitatu ambao Mungu anaandalia mwanadamu, na pia kuna vitu vitatu ambao mwanadamu anavyopaswa awe navyo. Na mambo haya ndio yanatushinda sana katika maisha. Jambo la kwanza, kama tulivyokwenda kurudi, tulisema ukimwamini Yesu Kristo utakiri dhambi zako zote. Lakini tu nataka turudie kwa yale mambo ambaye Mungu anakwenda kutuhesabilia. Jambo moja la kwanza katika mipango inayotuandalia Mungu, Mungu anatuandalia kuhesabiwa haki. Mungu anatuangalia jambo la kwanza la kufanya nini? Kuhesabiwa haki. Wakati unapotubu dhambi zako, unakiri na unaombewa, tayari unahesabiwa kuwa mwenye nini? Niko naeleweka? Bwana Yesu asifiwe sana. Unahesabiwa kuwa mwenye haki. Na hii ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa kwanza hadi wa pili inasema ya kwamba hakuna adhabu ya milele kwa wenye nini? Walioamini. Kwa waamini wote sisi ambaye tunamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatuna adhabu ya nini? Ya milele. Lakini wale ambao hawamwamini wana adhabu ya nini? Ya milele. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhesabiwa kuwa nini? Mwenye haki. Unavyosimama hapo, jitambue kusema ya kwamba nimehesabiwa kuwa mwenye haki na niko mwenye haki. Amen. Sijui kama unajijua hivyo ya kwamba kama uko mwenye haki. Jambo la pili ni kuzaliwa tena. Kuzaliwa tena. Katika kuzaliwa tena ni lile ambao unamkuta kwenye sura ya 3 verse ya kwanza. Soma hiyo sura ya 3 Yohana, verse ya kwanza, verse ya pili, verse ya 3, verse ya 4, verse ya 5. Unakuta story ya nani? Ya Yesu na nani? Na Nikodemo. Akimwambia kusema ya kwamba ukiniamini mimi lazima uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Hii kuzaliwa mara ya pili, mara nyingi watumishi wengi wanaifunza tofauti. Wanafikiri Yesu alikuwa anamwambia Yohana aende kubatizwa. Kuzaliwa mara ya pili hapa kwa hiyo somo la Yesu na Nikodemo ilikuwa ni kuingia katika neno la Yesu Kristo, ni kumwamini Yesu Kristo. Haleluya! Ikiwa umemwamini Yesu Kristo, tayari umezaliwa mara ya ngapi? Wapendwa, mnanifuata? Hello? Mnanifuata? Ikiwa unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unaingia kwenye jambo linaitwa umezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kuingia katika neno la Mungu. Ndio maana inapaswa sisi tuwepo katika neno la Mungu. Haleluya!
Ninapoangalia makanisa zetu, si hapa tu, hata pale ninagombanisha hii sana wapendwa. Nyimbo ni nyingi sana. Neno linakuwa na muda mchache tu. Ukiangalia tangu tuingie mpaka saa hii tumeshafanya dakika ngapi? Na neno linapatiwa 45. Hata kwetu ni hivyo tu 45. Ufike Friday ni hiyo 45. Ufike wapi ni hiyo 45. Na kuna wengine wanasema 30. Na Biblia inasema ya kwamba na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Sasa leo nyimbo zinakuwa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, neno linakuwa chache. Wachungaji tunaenda wapi? Wachungaji tunaenda wapi na kanisa? Biblia inashuhudia kusema ya kwamba kazi ya nyimbo mbinguni tutakuwa na kuimba tu, neno hakutakuwa. Hatutahubiri huko, mhubiri atakuwa ni mmoja, Yesu Kristo peke yake. Lakini hapa ni neno. Wakati ninaposema maneno kama na haya, mara nyingi waimbaji wao wananichukia. Munichukie, lakini ninazungumza kuhusu Biblia vile inavyosema. Nikifanya tu saa moja hapa, yule mchungaji wa Betheli naye ndio venyewe nakoka na kawia vile. Na uhesabu tumeingia, nimefika hapa na saa 3 na dakika sijui kama 10 hivi. Mpaka tumefika hapa ni nyimbo na maombi. Sasa neno 45 minutes na ninatamaliza. Jambo la tatu la wokovu ili ukamilike, ambao Mungu anamwandalia mtu ni utakaso. Utakaso. Sisi tumeshatakaswa, hatuna dhambi tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, kama sisi tungali tunasema tuna dhambi, sasa Yesu alikuja kwa sababu gani? Boniface, tukisema ya kwamba sisi tungali na dhambi, Yesu alikuja kwa sababu gani? Ina maana ukisema ungali na dhambi, Yesu haja kuokoa. Kwa sababu Biblia inashuhudia kusema kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa ulimwenguni. Na sasa ametuokoa sisi. Amekufa kwa sababu ya dhambi zetu. Na tena ungali unataka kusimama kuomba mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Kama uko mwenye dhambi rudi. Tusiwe na wewe hapa. Hii inasema ni kweli. Tunaweza kukosea lakini hatuko wenye nini? Wenye dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanadamu anaweza akakosea. Mwanadamu anayemwamini Yesu Kristo anaweza akakosea, lakini hawezi kuwa na nini? Na dhambi. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wakati wote na saa zote unapopata makwazo, aidha usihesabu kuwa na kisirani kuanza asubuhi mpaka nini? Mpaka jioni. Wakati ninapofundisha neno kama na hili, ninakwenda kugombanisha hata watu, tunatia kipindi cha maombi ya msamaha hapa makanisani. Oh, hatuwezi ingia, hatujafanya sala ya msamaha, tufanye msamaha. Jamani, alingoja mpaka tu dimashi ifike. Pastor anangoja tu mpaka dimashi ifike ndio ije ifanye sala ya msamaha, samehewe hapa. Bwana turumie sana wapendwa. Kama mimi ninamkwaza mtu, si nimwendee nimwambie Bwana nisamehe, nilikukosea kwa njia hii na hii na hii, na ninamaliza hapo. Haleluya.
Amen, amen.
Watumishi, tutaacha kanisa wapi? Na kanisa tutaliacha wapi? Tunangoja mtu aanze amekosa tangu si kesho itakuwa Monday. Inaitwa kufanya nini? Kubarikiwa. Kwa hiyo ningetaka niulize kusema kwamba umebarikiwa.